Ninakufurahia tena. Karibu kwenye darasa letu la upendo. Kwa nini tujifunze kuhusu upendo? Kwa nini tuongelee kila siku kuhusu upendo? Kwa nini upendo iwe ni sanaa ya maisha? Kwa sababu kwenye jamii zetu tunazoishi, kwenye familia zetu tunazoishi, kuna namna tumeambiwa kwamba majukumu fulani ni ya mtu fulani, jinsi fulani, na kuna majukumu mengine ni jinsi nyingine. Lakini wakati mwingine ili maisha yetu yaende vizuri, ili tuwe na mahusiano mazuri na watu wengine, inabidi tujifunze kuzikana haki zetu, to deny our rights. Ninajua kabisa natakiwa nifanyiwe hiki kitu, lakini kwa sababu ya mustakabali wa amani, naamua kuneglect, naamua kuacha tu na kupotezea. Mfano, nitakapojifunza kuhusu upendo, nitagundua kwamba ninatakiwa nitengeneze mfumo wa thamani ndani yangu. Mfano, nijue kupika, nijue kuosha vyombo, nijue kudeki, nijue kila kitu ambacho ninaweza nikakifanya ili nimhudumie mwanadamu mwingine. Kwa kama mimi ni kijana na ninahitaji nioe, lengo kubwa la kuoa inakuwa sio ili nipikiwe, inakuwa si ili nioshewe vyombo, inakuwa si ili nitandikiwe kitanda, au chochote kile ambacho naweza nikafikiria kuhusiana na jinsi ya kike. Kwa hiyo ninakuoa si ili uje unifanyie chochote, ila mimi nikufanyie. Karibu upikiwe, karibu uoshewe vyombo, karibu utandikiwe kitanda. Ubarikiwe sana.